Ni wavuvi na wachuuzi katika soko la samaki hapa manispaa ya Lindi maarufu kama Feri, wakiushinikiza uongozi wa manispaa ya Lindi kuhakikisha wanafanya ukarabati wa soko lao, hususan eneo la minada ambalo siku za hivi karibuni liliezuliwa na upepo mkali kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa sasa wachuuzi na wavuvi wanafanya minada kwenye eneo la wazi, jambo ambalo limekuwa shubiri nyakati za mvua sanjari na jua kali, licha ya kulipa ushuru.
Kwamba hatutalipa ushuru mpaka soko litapokuwa tayari hapa, au dalili za kujengwa soko tuzione, lakini kwa mazingira hatulipi ushuru kwa sababu sasa hivi kuna pepo za El Nino na zimetangazwa na kisheria kabisa. Maeneo yote wanachukua tahadhari kuhusu pepo za El Nino, lakini manispaa yetu hilo jambo hawajali. Kwa hiyo wavuvi na wachuuzi wa Lindi, mvua yetu jua letu.
Ndio wanakaa kwenye jua, kwenye mvua. Ukiwaambia hata viongozi wetu ambao wengine hapa wanahusika hapo, utasikia tutajenga kesho, kesho kutwa.
Kwa hiyo sisi hapa shida yetu kwamba ushuru tunalipa, lakini maendeleo ya ushuru wetu unakokwenda hatukujui. Ina maana hatuna faida nao. Kwa hiyo na sisi tumeungana na wachuuzi wameungana na chama cha wavuvi kulipinga swala hili la kulipa ushuru. Hatulipi ushuru mpaka pale soko watapotujengea.
Kwa hiyo chama kimetoa tamko kwa wavuvi wake kuwa wasilipe ushuru wa 3% kwa sababu hawatutekelezei yale sisi tunayataka, ikiwepo kuwezeka paa ambayo limeezuliwa na upepo tarehe 15 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo ukiangalia 500 na vyombo ambavyo vinakuja kuuza hapa, makadirio ya chini nasema 200,000 sisi tunaweza kukusanya kwa kila siku.
Je, uongozi wa manispaa ya Lindi ambao ndio unaokusanya ushuru hapa unazungumziaje kadhia hii?
Tukafanya tathmini na tukaona kwamba kwa namna yoyote ile tunabidi tufanye jambo la dharura. Sasa inawezekana wakaona kama imechelewa, lakini dharura pia inahitaji rasilimali fedha. Tumeitafuta fedha, tumeipata, na ukarabati ule ama kurejesha kwenye hali ya kiutu ili shughuli ziendelee, tumeanza. Tumeanza jana na leo pia kuna kazi inaendelea. Nadhani baada ya siku mbili tatu tutapata kile ambacho sisi kwa wataalamu tunachokihitaji kupata kizuia ili wachuuzi wa samaki na minada ifanyike.
Muhammad Nyulingo, Azam News, Lindi.